Kisema yes siku moja, najua mambo mengi yatanyoka. Nikumbuke na mwanao siku moja, ya dunia yako mengi nayaona. Sema hata neno la mwisho mama we. Ah.
Mambo vipi mtazamaji wa Jay Media, mimi naitwa Yusufu The Brave na leo tutakwenda kuzungumza kuhusiana na video ama wimbo pia wa mtu mzima B2K Mnyama, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kipande cha nyanda za juu kusini. Ana ngoma yake mpya inaitwa Mama na ndio ambayo tukwenda leo kuzungumza naye, kuzungumza kuhusiana na hiyo ngoma, lakini pia video yake ambayo ameifanya, namna ambavyo kijana anazidi kufanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki kutokea kipande hicho cha nyanda za juu kusini, anafanya poa sana ukanda huo huko. Na kuja kumuona pia akiingia kwenye map ya muziki Bongo Flava vizuri sana. Na moja kati ya video ambayo mimi mwenyewe nilitazama lazima ufeel, yani kile ambacho anakiimba ni hii video ya Mama, kwa sababu ni miongoni mwa ngoma pia ambazo ni ngoma chache ambazo huwa zinaishi siku zote, kwa sababu mtu anazungumza feelings zake za mzazi wake ambaye pia yeye mwenyewe amempoteza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo anaimba kwa uchungu ama feelings ambazo yuko nazo, kwa sababu pia ni tatizo ambalo maybe amekumbana nao. Lakini muda mwingine maybe ni msanii tu anawasilisha kile ambacho watu wengi sana wamekipitia. Kwa hiyo anajaribu kuwasilisha kwa namna yake tofauti, pia ujumbe uweze kumfikia kila mmoja kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii ngoma ya Mama, kwa jinsi ambavyo nimeitazama na kuisikiliza kwa makini sana, ni kwamba B2K Mnyama amempoteza mama yake mzazi na yupo katika kaburi lake, na anamwimbia yale yote ambayo maybe aliwahi kumwambia, amemiss kutoka kwake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye anamkumbuka kwa kuwasilisha katika ngoma yake ya Mama. Tumeshaona ngoma nyingi sana za Mama. Kuna Kayumba ameimba Mama, kuna Ben Pol na Goodluck Gozbert wameimba Mama. Kuna wasanii wengi pia wameimba kuhusiana na Mama, Ommy Dimpoz pamoja na Christian Bella wana Mama pia. So ni ngoma nyingi sana ambazo zinazungumzia mama, lakini katika uwasilishaji ndio inakuwa ni tofauti kidogo, lakini message ni ile ile na huenda ni kitu ambacho ni kile kile. Sasa kwa B2K Mnyama mimi nampa big up sana, kwa sababu kwa kitu ambacho amekifanya kwenye hii ngoma, ameimba kwa feelings, anaonekana kabisa ameuvaa uhalisia, amevaa kile ambacho anakifanya pale ndiko ambacho kinahusiana na ngoma yenyewe. Ngoma ni ya majonzi. Kwa hiyo ukimuona hata jinsi ambavyo ana react kwenye ile ngoma, kwenye hiyo video, utaona jinsi gani ambavyo kweli kitu labda kimemkuta kwenye namna moja ama nyingine. Hatujajua kama ni kweli amempoteza mama yake, lakini katika nafasi ya usanii lazima ucheze na uwasilishe kile ambacho watu wengi sana wanakipitia. Kwa hiyo kwa hiki kitu hapa ambacho amekifanya mtu mzima B2K Mnyama, mimi nampa big up sana, na kwa level yake, kwa jinsi ambavyo anakuja vizuri, kwa sababu hata nimeangalia YouTube yake nimeona ni kijana ambaye ana perform fresh sana kipande cha YouTube, ana subscribers almost 48,000, na hii ngoma ameachia April, mwezi April mwaka 2020 tarehe 30 hivi. So kwa jinsi ambavyo anafanya vizuri kwenye hizi platforms za mitandao kama YouTube, ni mtabiria makubwa sana baadaye. Kwa hiyo nadhani ni jambo zuri sana ambalo analifanya na ni hatua nzuri pia amefikia. Cha msingi tu ni yeye kuendelea ku gain mashabiki wapya kwa kuachia kazi nzuri, kugain mashabiki kwa kuendelea kutanua na kuexpand Tanzania nzima, kwa sababu tunaona anafanya vizuri kipande hicho cha nyanda za juu kusini. Kwa hiyo mwisho wa siku tunahitaji kuona B2K Mnyama anatajwa kama mwanamuziki mkubwa Tanzania. Ni msanii ambaye tunataka kuona anafikia level kubwa kama kina Bright, anafikia level kina Barnaba, kina Jux, kina Ben Pol, wasanii ambao wanafanya vizuri Tanzania nzima, watu wanawafahamu. So B2K nadhani tumtabiria makubwa sana kufikia huko, kwa sababu ni msanii ambaye ana uwezo wa kuandika, uwezo wa kuimba pia, ukisikiza sauti yake melody, ni mtu ambaye kikweli ana uwezo wa kufanya kitu fulani na kikaenda katika ubora wa hali ya juu. Ni wasanii wachache ambao wanatoka mikoani, nadhani wanakuja kufanya vizuri sana Tanzania nzima, ni wachache. Kwa hiyo hii hapa ni miongoni mwa matarajio yangu kuona B2K anakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania nzima, kwa sababu uwezo huo anao, na ni miongoni mwa kazi nzuri sana inaitwa Mama. Kama bado hujaitazama, basi unaweza kupita kwenye page yake ya YouTube B2K Mnyama ukaitazama, then ukaniachia comment yako kuhusiana na ile ngoma ama ile video ambayo umeitazama pia ya B2K, kuhusiana na kile ambacho umekiona kwa B2K, matarajio yako kuhusiana na muziki wake itakuwa ni safi zaidi. Na kukumbusha, unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupitia YouTube channel yetu for more info, for more updates.